Anarudi. Yesu anarudi. Ni wakati wa kila mtu kumtafuta Bwana. Ni wakati wa kila mtu kutafakari wema wa Bwana. Majaribu ni mengi duniani, vikatisha tamaa ni vingi. Usikubali kukatishwa tamaa na jambo lolote. Muda tuliobakiza hapa duniani ni mfupi, na ninaomba Watanzania mnisikie, ninaomba dunia inisikie. Nabii Hosea anasema, njoni tumrudie Bwana, njoni tumrudie Bwana, kwa kuwa yeye amerarua na yeye atatu. Siku ya pili atatuinua, atatufufua. Siku ya pili atatufufua, na siku ya tatu atatuinua. Nasi tumjue, naam tuendelee kumjua Bwana, kwa kuwa kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya vuli. Huu ni unabii ambao kanisa linapaswa kutembea nao. Naamini hakuna mtu ambaye ana mashaka na nabii Hosea anaposema baada ya siku mbili atatufufua. Haleluya! Siku mbili kwa Bwana ni sawa na miaka 2000. Biblia inasema siku moja kwa Bwana ni sawa na miaka 1000. Tangu Kristo alipozaliwa mpaka leo tuna jumla ya miaka 2000. Ndio siku mbili ambazo Hosea anatabiri kwamba tutafufuliwa. Kufufuliwa kwa kule kuitwa wa Kristo, kuishi ndani ya kanisa. Lakini baada ya siku mbili hizi, manake baada ya siku 2000 ambazo zimepita, miaka 2000 iliyopita, ni miaka ambayo tunaiendea ya kupata uamsho ambao sio kawaida, ili Kristo alitwae kanisa. Kwa hakuna muda tulionao, manake ni wakati wowote Yesu anaweza kulichukua kanisa. Duniani kote Yesu yuko anajidhihirisha kwa watu, yuko anasema, anasema, anasema. Hata wewe ukikaa katika roho, Yesu atakwambia ninarudi, ninarudi. Wazungu weusi wako wanatabiriwa, wako wanaambiwa na Kristo kwamba ninarudi. Ninaona klipu moja, mama mmoja wa kizungu alimuona Yesu akiwa mbele ya kiti cha enzi, alafu Mungu akamwambia, nenda kaniletee watoto wako. Yesu alipotazama watoto wa Mungu, kanisa, akaona bado kuna upungufu. Yesu akarudi kwa Baba akamwambia, naomba unipe muda, naomba unipe muda niwatengeneze hawa watoto. Mungu akamwambia, hakuna muda tena. Hayo ni maono mtu alikuwa anapewa. Mungu akamwambia hakuna muda tena, maana ghadhabu yangu imefikia kwenye viwango. Bwana tusaidie sana. Kwa maana yake ni saa ya siku ambayo hatuijui. Yakobo anatuambia, nanyi vumilieni mkiwa thabiti katika roho zenu, kwa kuwa kuja kwake Bwana kumekaribia. Haleluya, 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 haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie jiandae, Bwana anakuja. Mgeukie na wa pili, mwambie jiandae, Bwana anakuja. Karibu kiongozi.